This is BMTV online channel.
Social media has a lot of things. So you don't believe everything that social media talks about. Yet,
Yeah.
I have a contract with Simba.
Oh,
So until my contract finishes with Simba, that's when we can start talking about such issues.
thank you, thank you, Mister. I'm so glad to hear that, Mr. Clatous Chama.
Okay, bro.
Fine, thank you.
Okay, bye-bye.
Klabu yote Afrika Mashariki na ya Kati ingehitaji kuwa na huduma mchezaji kama Clatous Chama, lakini kumsajili kutokea Simba haikatazwi.
Ndio,
Wanachotakiwa kufanya wale wenye nia ya kutaka kumsajili walete mapendekezo yao, halafu klabu itaangalia. Lakini tulishatoa ofa klabu yoyote ambayo ingehitaji huduma ya Chama, kwa sababu ana mkataba na klabu ya Simba wa miaka 2, waweke mezani mzigo usiopungua dola 350,000 mpaka 400,000.
ndio.
Inategemea kipindi gani wanataka kumsajili kati ya sasa mpaka dirisha litakapofunguliwa.
Kwa hiyo mmemweka sokoni.
Sisi Simba utamaduni wetu, klabu ikifika bei, hii ni klabu ya mpira inafanya biashara. Hawa wachezaji hawa wamesajiliwa kwa mikataba, hawa wako katika biashara vile vile. Kama klabu itafika bei ambayo tunaona ina maslahi kwa klabu yetu, why not? Watuletee hela tu, kama wanao dola 350,000. Wachezaji wao wote wa Yanga wafikie kama na dola 300,000, kwa 250,000 wote wafikie.
Yanga kupitia msemaji wao Nugas wanasema wao mchezaji yoyote anayoanzia dola kuanzia dola 300,000 na kuendelea, wao favor sio tatizo, wakijivunia wadhamini waliokuwa nao.
Wadhamini gani?
Chapa GSM amekuwa akiwataja sana kama wao wako tayari kumwaga mchuzi wowote kwa mchezaji yoyote wanayemtaka.
Ghalibu nilimjua mimi hawezi kutoa hela ya kununua mchezaji wa 350,000. Ghalibu mimi ni mdogo wangu kabisa, kanzidi hela, mimi nimemzidi umri, sawa.
Au
Hana ubavu wa kutoa dola 350,000, hana huyo Elsi, hawezi hata kuthubutu. Shekhe, mshahara wa Chama ni sawasawa na mishahara ya wachezaji wa Yanga. Utaweza kuafford? Okay, unaweza wakaipapatua wakalipa 350,000, hapo watamlipa mshahara huo, anaweza. Hivi unajua mshahara wa Chama sawasawa na mishahara ya wachezaji kama 15 wa Yanga.
ni kiasi gani? Ni kiasi gani hicho?
Wewe piga hesabu ya wachezaji, mishahara ya wachezaji 15 wa Yanga, alafu ndio utakuwa ushapata jawabu. Wewe katafuta mishahara ya wachezaji 15 tu wa Yanga, utajua mshahara huo analipwa Clatous Chota Chama, kiungo bora zaidi kuwahi kucheza Tanzania kutokea Zambia.
Sasa wewe unafikiri Yanga wanaweza wakashindwa kama wakiwa na nia thabiti?
Shekhe wewe, hebu acha wewe, sala la nabii wewe. Hivi ngoja nikwambie, wewe Yanga unataka kumsajili kutoka Simba zaidi ya kwamba mchezaji huyo atake, yani Simba imwache. Wewe kweli Yanga mchezaji aache kucheza Simba kwenye uhakika wa mishahara, anakaa nyumba nzuri, timu ikiwa nje kambini anakaa hoteli nzuri, anasafiri kwa ndege, akaingia sehemu ambayo haijulikani mishahara ya toka lini, hawajulikani, wanakaa Manzese, sema wengine wako kwa Rei Regency. Shekhe vipi bwana, mtu aache kukaa 5 star apartment kwenye camp akakaa uchochoroni. Sasa hivi ndio imenusurika na kukaa Regency. Zamani walikuwa wanakaa nini huko Bonyokwa. Uza.
Social media has a lot of things. So you don't believe everything that social media talks about. Yet,
Yeah.
I have a contract with Simba.
Oh,
So until my contract finishes with Simba, that's when we can start talking about such issues.
thank you, thank you, Mister. I'm so glad to hear that, Mr. Clatous Chama.
Okay, bro.
Fine, thank you.
Okay, bye-bye.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.